Nguvu ya utajiri, anasema nguvu ya utajiri ni mlango wa mafanikio. Nguvu ya utajiri ni mlango wa mafanikio. Nguvu ya utajiri ni mlango wa mafanikio, ni mlango tayari wa mafanikio. Lakini pia akasema nguvu ya utajiri ni njia ya kuinuka kiuchumi. Nguvu ya utajiri ni njia ya kuinuka kiuchumi. Lakini pia akasema nguvu ya utajiri ni nuru ing'aayo gizani. Bwana Yesu atusaidie. Ni nuru ing'aayo gizani. Nilifundisha juzi nikasema kuna utofauti kati ya uwezo na uweza. Uwezo kila mtu anao, lakini watu hawana uweza. Uweza anao Mungu peke yake. Na uweza ndiyo hii nguvu ninaizungumza. Nikasema nguvu ya utajiri inapokaa ndani yako, maana yake chochote utakachokifanya hautatumia nguvu kubwa kukifanya, kwa sababu ndani iko power inayooperate kile unachokitaka. Bwana Yesu atusaidie. Ni sawasawa na habari za kiroho. Habari za kiroho na kimwili ni vitu viwili tofauti. Roho ndio inatakiwa iwe hai ili usaidie mwili kuwa hai. Bwana Yesu atusaidie. Roho ndio inatakiwa kuwa hai iweze kuusaidia mwili kuwa hai. Ina maana mwili ukiwa hai, mwili ukizidi roho, hiyo roho imekufa. Lakini roho ikiuzidi mwili, huo mwili umeokolewa. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana mashetani asilimia nyingi wanahangaika sana kumfunga mtu kwenye ulimwengu wa roho, maana wanajua wakikudhibiti kwenye ulimwengu wa roho, wakikufanya ukawa maskini kwenye ulimwengu wa roho, hata mwilini huwezi kupiga hatua yoyote. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Akishakufanya ukaumwa kiroho, kitakachofuata ni mwili utaugua. Mwili anataka usipige hatua, atakutengenezea magonjwa yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Akitaka usipige hatua, atakutenga na watu wa maana ambao walikuwa kuvusha kutoka mahali kwenda mahali. Nguvu ya utajiri ni neema. Ndio maana Biblia inasema mimi ni Mungu nikufundishaye upate faida, sio upate hasara. Lakini pia akasema ikiwa mkisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako na kufuata yale yote nikuagizayo, ndipo nitakapoiamuru baraka ije juu yenu. Yapi yao ya kusikiliza? Maana yake juzi nilisema unapotaka nguvu ya utajiri ikuvae, kaa vizuri na mwenye hiyo nguvu. Kuna kitu unaelewa? Kaa vizuri na mwenye hiyo nguvu. Hata kama watu wamekusema, hata kama umeumwa, mpaka watu wamekukatia tamaa, mpaka wanasema siafe tu, watu wache tupumzike. We usikae kikao na wao, kaa kikao na mwenye uzima. We mwenye uzima atashusha kwako na taarifa zitabadilika. Hata kama ulisema kwa sababu we ni masikini, kaa karibu na mwenye utajiri ili abadilishe taarifa zako. Kuna kitu unaelewa? Kuna kitu unaelewa? Nimewaambia nikawaambia, usipoijua kweli hautatoka kwenye mabano uliopo. Usipoijua kweli, ile kweli ndio inakuonyesha hivi maisha ninayoishi ni ya kwangu au sio. Ile kweli ndio inayokuonyesha hivi ugonjwa nilionao ni wa kisayansi au nimepigwa kipapai hapa. Ile kweli ndio inayokuonyesha hivi maisha ya watoto wako ndio haya au yamebadilishwa. Ndio maana kitabu cha Yohana anasema nanyi mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Tumejifunza vitu vingi na tumeona vilivyotokea. Mungu wetu atusaidie. Wewe unashangaa kila mwisho wa mwezi unaenda hospitali tu, kila mwisho wa mwezi ni hospitali. Ukikusanya fedha yoyote ni hospitali. Ukikusanya hiki ni hospitali. Ukijaribu kuja kufuatilia sana kiroho ni mtego wa kukufanya ufilisike. Pale ambapo unaona umepona, mtoto anatengeneza tukio ulimwengu wa roho kubwa la kukumaliza. Kuna kitu unaelewa? Kuna kitu unaelewa? Kuna kitu unaelewa? Ukikaakaa pale ulikuwa unapata msaada fulani pale, anaenda anaziba pale.
Ndio maana nikawaambia ishu ya maisha si ishu ya mchezo. Kama mtu yuko tayari anamuondoa mwenzake, anamtoa mwenzake kafara. Niliwahi kumwombea binti mmoja, alikuwa kipofu, kawa kipofu tu, kipofu tu, eti haoni, ameshakuwa kushikwa mkono, binti tu mdogo. Wakati naenda kuomba kwenye hilo eneo, akaletwa pale, ambia mimi ni kipofu, macho yamekufa lini hiyo. Tumeomba na yeye, baada ya kuomba na yeye, kumbe bwana, yale maroho yalishajua yeye ni mtu wa aina gani, wakaamua wampige kwa upofu ili wanadamu wa kawaida wajue kwamba huyo hawezi kufanya chochote kwa sababu ni kipofu. Tukaomba naye, baada ya kuomba akazinduka kula, kanambia, nabii, ninaona watu. Anaanza kufungua macho, anawaona watu. Akaondoka ana furaha, anarudi nyumbani akiwa na furaha, kwa sababu sasa anafanyaje? Anajua na walezi wake wataenda kufurahi kwa sababu anaona. Anarudi nyumbani, alikuta anasubiriwa na bakora. Alicharazwa kizawazawa. Nani aliyekupeleka kwenye maombi? Umeenda kutuharibia mfumo. Kumbe wao ndo walimuweka dukani. Ndio maana jana nilikwambia moyo wa mwanadamu ni kichaka. Unaweza kukaa naye hapo, kumbe anakutafuna na usijue. Na anaweza kuja eti ni mgonjwa, anakuja kukusalimia kabisa, yaani anakuja kabisa na kukusalimia, anakuletea na kila kitu. Ehe, kama na wewe ni mpenzi wa kula kula ovyo, haya unakuja unarudikiwa hapa. Roho Mungu akupe neema, Roho Mtakatifu akupe neema. Tunaishi kwenye mazingira ambayo si ya kwetu. Lakini pia akasema nguvu, anasema nguvu ya utajiri ni neema inayovuta vilivyoibiwa. Kwa ina maana wewe kama ulikuwa ufanikiwe mwaka jana, lakini mpaka leo hujawahi kutokea, nguvu ya utajiri inapokuvaa, vile vilivyoliwa vinakutafuta vyenyewe, kwa sababu sasa nuru inang'aa, vilivyoko gizani vinatafuta mwenyewe. Mungu wetu atusaidie. Mungu wetu atusaidie. Unaweza ukafunikiwa mahali na usijue kwamba umefunikiwa mahali. Halo, halo. Watu wengi hawajui. Nisomee kitabu cha Yoeli, Yoeli 2. Nafikiri mstari wa ngapi, wa 20 na ngapi sio? Yoeli sura ya 2. Mstari kama wa 24 kama sikosei. Uweze kujua kwa nini. Unajua wakati mwingine usipoielewa Biblia vizuri, unaweza ukajikuta unaisoma kama gazeti na usijue, unaisoma kama kitu fulani na usifahamu. Siri nyingi na mafumbo mengi yako ndani ya Biblia. Ndio maana kuna watu wameokolewa kwa hiyo Biblia na kuna watu wameanguka kwa hiyo Biblia. Kuna kitu unaelewa? Sisi tunaoamini, tunaomwamini Kristo, tunaishi kwa sababu tuna matumaini kwamba chochote tukitakacho tutakipata kwa wakati tena ulio sahihi. Kwa Mungu apendi sana kuzitumia akili zako mahali ambako hapahitaji akili. Kwa mfano, neema ya nguvu ya utajiri inaizungumza ni nguvu isiyoonekana kwa macho ya damu na nyama, lakini ikishakuvaa yale mema yote, nguvu ya utajiri ikakuvaa leo, unatoka kwenye reli ambayo si ya kwako, unarudi kwenye reli ya kwako, kwa sababu ile neema ya ahadi. Ahadi, neno ni ahadi, neno ni ahadi. Kama neno ni ahadi, kilichokutoa kwenye ahadi ni nini? Ulinyang'anywa nguvu ya utajiri. Nguvu ya utajiri ikikuvaa, unarudi kwenye reli ya ahadi, na ahadi ndio pale zinaanza kuja kutimia kwako. Watu wengi huwa hawajui Biblia ni ahadi, ni neno ambalo lilishasemwa. Kwa kinachotegemea pale ni wewe kuliamini litimie kwako basi. Kuna kitu unaelewa? Kuna kitu unaelewa?
Amen. Amen.
Kupona kwako hakuhitaji mawazo, kupona kwako hakuhitaji ushauri, kupona kwako hakuhitaji msukumo. Kupona kwako kunahitaji maamuzi yako ukiwa ndani ya neno. Kwisha.